Ya muungano wa walimu nchini KNUT kuandaa kongamano la wajumbe ambao watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa viongozi wapya, mvutano bado ungalipo kuhusu mbinu itakayotumika katika uchaguzi huo baada ya katibu mkuu Wilson Sossion kupendekeza kuwa chaguzi hizo ama uchaguzi huo uandaliwe kwa njia ya mtandao. Leo kundi linalompinga limependekeza kwamba uchaguzi huo uandaliwe kwa njia itakayomruhusu kila mjumbe kupata fursa ya kushiriki moja kwa moja na kwa kuzingatia kanuni za kuzuia maambukizi ya corona. Wamesema wizara ya afya imewapa kibali cha kuandaa uchaguzi huo katika uga wa michezo wa Ruaraka tarehe 26 ya mwezi huu wa Juni.
We presented our COVID-19 protocols to the Ministry of Health, the procedures that we had laid down to ensure that in-person voting was protected and did not go against the COVID-19 protocols. They did a letter, and that is the PS herself, did a letter cancelling the earlier letter that Sossion sat for a whole day waiting for. And this letter here, members of the Fourth Estate have actually allowed the elections on the 26th of June 2021 at Ruaraka Sports Club to be in person.
The Minister of Labor is through with ballot papers, and ballot papers are in the ready for the election. And as the national chair has said, our constitution as it is does not advocate for virtual voting. It advocates for in-person voting.
Na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Standard Group Orlando Lyomu.